Hey, habari yako? Jina langu niite Mnyalu au Mtanzania halisi. Niko mbele yako ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Lakini kipindi hewani ni siku za zamani au wakati wa zamani, wakati uliopita. Hapa ni mambo ya zamani tu. Ukitaka kujua mambo ya zamani, basi kutana na Mnyalu, Mtanzania halisi. Hapa ni mambo ya zamani tu. Zamani. Zamani hata kama ukitaka kuchumbia ni lazima utamaliza miaka mitatu minne, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi inawezekana ukachumbia asubuhi na kuoa jioni. Zamani haikuwa hivyo. Zamani bwana, zamani kama ukikosa chumvi unaweza ukamwomba jirani, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi ukiomba majungu. Haya ni mambo ya zamani. Zamani hata nguo safi kama hizi tulikuwa tunavaa hadi sikukuu. Maana yake sasa nikisema kama tunavaa sikukuu nguo safi, maana yake hata kuoga utamalizia mwenyewe. Utabadilishaje nguo bila kuoga? Hiyo ni mambo ya zamani. Zamani bwana. Zamani wakati tunakuwa wadogo wadogo, tulikuwa tukiambiwa kula mayai sisi wadogo tunaweza tukazaa watoto ambao wana vipara. Hayo ni mambo ya zamani. Na tulikubaliana kwa sababu tulikuwa sio wakaidi. Lakini leo sasa ni mtoto gani unaweza kumdanganya? Zamani mambo yalikuwa ni rahisi rahisi tu, eh? Ni rahisi tu, yani mtoto akaokota pesa alafu kamwambia hii pesa watumiaji watoto wanatumia wakubwa, mtoto anakubali. Hayo ni mambo ya zamani, lakini sio sasa. Mtoto mdogo miaka 2 anaijua noti ya shilingi 10,000. Zamani bwana. Zamani wakikutana mtoto na mkubwa, mkubwa kabeba mzigo, ni rahisi sana mtoto kumpokea mzigo mkubwa bila kujalisha ni mama yake, ni baba yake, ni babu yake au ni shangazi yake, anampokea tu kwa sababu ndivyo tulivyofunzwa. Lakini sasa hivi haiko hivyo. Sasa kuhusu kufunzwa au kutokufunzwa utaniambia wewe mtazamaji na msikilizaji. Zamani bwana, zamani kukaa nyumba ambayo mlango wake ni mabua ilikuwa kawaida, lakini sio sasa hivi. Nani utamwambia kakae hapo? Zamani ilikuwa raha. Utajiuliza ndugu mtazamaji, kwani ina maana zamani kulikuwa hakuna wezi? Zamani kulikuwa hakuna nyoka? Zamani kulikuwa hakuna wanyama? La, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Kama nilivyokuambia, unyama mwingi, binadamu ni wanyama kuliko wanyama. Ni aheri ukutane na simba kuliko kukutana na mnyama na binadamu. Kumradhi, ni heri ukutane na simba kuliko kukutana na binadamu wa sasa, kwa sababu mioyo na roho penginepo sijui kama zimebadilishwa au vipi. Manake mwanadamu ni mtu mbaya mbaya kuliko mnyama. Lakini zamani haikuwa hivyo. Zamani waliogopa wanyama, lakini sasa hivi anayeogopwa ni binadamu. Unaona bwana. Mimi ni kushukuru. Kama ningekuwa wewe, baada ya kutazama kipindi hiki, ningetamani sana kuangalia vipindi vingine vinavyokuja.